Ngumu sana kuzungumza mwisho, na hasa baada ya wazee wote hawa kuzungumza. Nimewasikiliza kwa makini wale wote waliofanya kazi na kumfahamu kwa karibu zaidi Mheshimiwa hayati Rais mstaafu Mzee Mkapa. Ni watu wenye kumfahamu na wamefanya naye kazi kwa karibu zaidi, kwa hiyo wamezungumza yote kuhusu Mzee Mkapa. Kwa kifupi, wamemwelezea Mzee Mkapa kama kiongozi aliyekuwa na maono makubwa, jasiri, shupavu, imara, mpenda maendeleo, mwanadiplomasia nguli, mwenye kutaka kuona matokeo na mtetezi walionyimwa haki. Nakubaliana na hayo yote. Mimi pia nimebahatika kumfahamu hayati Rais Mkapa. Naweza kuthibitisha kuwa yote yaliyosemwa na walionitangulia kuzungumza ni ya kweli. Mzee Mkapa alikuwa mtu wa kipekee sana. Mara zote ilikuwa ukipata fursa ya kukutana naye na kuzungumza naye, utaondoka ukiwa umevuna mambo mengi. Hakuwa mchoyo wa taarifa wala kukupa maarifa. Alikuwa mtu mwenye haiba ya mamlaka na kujiamini. Alikuwa mwenye ufahamu mkubwa na busara nyingi, na hivyo na hayo yote amejidhihirisha kwenye ustadi wa maandiko yake mengi. Kwa hakika yaliyoelezwa hapa yanathibitisha umuhimu wa kuandaliwa kwa kongamano hili. Hivyo basi naishukuru na kuipongeza sana taasisi ya Benjamin William Mkapa kwa maandalizi mazuri ya kongamano hili na kwa kunialika pia. Kabla ya kuingia ukumbini, nilipata fursa ya kuzunguka na kuona kidogo kazi zinazofanywa na taasisi hii, na ni kweli kazi kubwa imefanyika chini ya uongozi wa afisa mtendaji mkuu Ellen Senkoro na mwenyekiti wa bodi Dr. Adelina Kimambo. Kwa bahati nzuri wote ni wanawake, na kama tunavyojua chini ya uongozi wa wanawake hakiharibiki kitu. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, nina uhakika nitakuwa sijaongeza chumvi nikisema kitabu cha historia taifa letu hakiwezi kukamilika bila kuwepo sura nzima itakayomweleza hayati Rais Benjamin William Mkapa. Na hii sio tu kwa sababu alikuwa rais wetu wa awamu ya tatu, lakini pia kutokana na mageuzi makubwa aliyoifanyia nchi yetu. Sote tunafahamu jinsi ambavyo wakati wa uongozi wake Mzee Mkapa alisimamia mageuzi makubwa ya kiuchumi nchini. Miongoni mwa hatua kubwa alizochukua ni kutoa fursa kubwa zaidi kwa sekta binafsi na kukaribisha uwekezaji kutoka nje. Hatua hizi zilisaidia kuongeza mapato ya serikali toka shilingi bilioni 331.2 mwaka 1995 hadi kufikia shilingi trilioni 2 mwaka 2005. Aidha, Mzee Mkapa alifanikiwa kupunguza deni la taifa kama ilivyosemwa hapa karibu kwa nusu kutoka asilimia 143.7 tulikuwa tukidaiwa ya pato la taifa mwaka 95 hadi asilimia 60.7 mwaka 2005. Na hii iliwezekana baada ya Mzee Mkapa kwa kutumia uzoefu wake wa diplomasia kuzishawishi taasisi za kifedha za kimataifa na nchi wahisani kusamehe madeni waliokuwa wanatudai kupitia mpango wa HIPC uliosimamiwa na Benki ya Dunia na shirika la fedha la IMF. Hii pia ilisaidia nchi wahisani na taasisi za kifedha za kimataifa kurejesha uhusiano na nchi yetu au imani, kurejesha imani na nchi yetu na hivyo kuanza tena kutupatia mikopo na misaada. Vile vile Mzee Mkapa ataendelea kukumbukwa kwa kujenga mifumo imara ya kitaasisi ya serikali, na wote tumesikia hapa kutoka kwa Balozi Sefue, lakini pia kutoka kwa Rais mstaafu Kaka yetu Kikwete mambo ambayo ameyafanya, na kwa ufupi ni kwamba alianzisha taasisi nyingi. Wale waliokuwepo wakati huo tunakumbuka slogani yake ya kodi kwanza, na kwenye mikutano tulikuwa tunaitana halo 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 ya Mkapa, kodi kwanza. Na kwa maana hiyo alianzisha TRA, lakini pia PCCB, taasisi ya kupambana na rushwa, lakini pia kama ilivyosemwa TASAF, TANROADS, Baraza la Taifa la Uwezeshaji, TNBC, Baraza la Biashara la Taifa, Mkurabita, Shirika la Bima au Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, Tume ya Kupambana na Ukimwi na mengi, taasisi nyingi ambazo wengine walizitaja hapa. Taasisi hizi zipo mpaka leo na zinaendelea kutoa huduma na kuchochea ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Ni hakika ni katika kipindi chake Mzee Mkapa ndipo mkakati wa kukuza uchumi na kupambana na umaskini mkukuta, sera mpya ya mambo ya nje pamoja na dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2020 mpaka 25 ilipitishwa. Hii inaonyesha kuwa mbali na kuangalia matatizo ya wakati huo, Mzee Mkapa alikuwa pia na maono ya kuangalia mustakabali wa nchi yetu kwa nyakati za mbele zaidi. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, mchango wa Mzee Mkapa haukuishia kwenye mipaka ya nchi yetu, bali pia nje ya Tanzania. Alishiriki kikamilifu katika kuifufua Jumuiya ya Afrika Mashariki, akichukua kijiti kutoka kwa Mzee Mwinyi, Mzee Ruksa. Aidha, alitoa mchango wake wakati wa kugeuza iliyokuwa Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU na kuwa Umoja wa Afrika AU mwaka 2001, na hali kadhalika kwenye mchakato wa kutafuta amani ya Burundi uliopelekea kusainiwa kwa mkataba wa amani na maridhiano wa Burundi kwa mwaka 2000. Zaidi ya hapo, Mzee Mkapa alitoa mchango mkubwa kwenye ujenzi wa ofisi za makao makuu ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC pale Gaborone nchini Botswana. Wakati akikabidhi uwenyekiti wa SADC mwaka 2004, baada ya kuona wafadhili wanasuasua, Mzee Mkapa alitoa wito na wazo kwa nchi wanachama kutoa michango kuanza ujenzi wa ofisi hiyo. Naye aliahidi na alitangaza kwamba Tanzania itachangia dola 500,000 katika mchango huo. Wakuu wa nchi nyingine za SADC baada ya kuona umadhubuti wa Mzee Mkapa waliunga mkono wazo hilo na michango iliendelea. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, sambamba na hayo, sifa nyingine kubwa ya Mzee Mkapa ni uwezo wake mkubwa wa kuhimili au kutoogopa mijadala ya kimataifa. Na hapa kuna mifano mingi. Sote tunakumbuka miaka ya 1990 na mwanzoni wa miaka 2000 kulikuwa na vuguvugu kubwa la kupinga masuala ya utandawazi au globalization. Na baadhi ya watu wakiwemo baadhi ya viongozi walitumia fursa hiyo kujipatia umaarufu. Mzee Mkapa yeye hakufuata mkumbo, badala yake alijitokeza hadharani kutetea utandawazi na kueleza kwa nini tunapaswa kuupokea. Na katika hili alifanya kazi kubwa mbili. Moja, kuelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa utandawazi ndani ya nchi yake, na pili, kutumia uzoefu wake wa kidiplomasia kuieleza dunia kuhusu umuhimu wa kuwa na utandawazi unaojali maslahi ya makundi. Hii ndiyo iliyopelekea Mzee Mkapa akateuliwa kwa mwenyekiti mwenza wa tume iliyoundwa na Shirika la Kazi Duniani ya kushughulikia masuala ya utandawazi, akishirikiana na Mheshimiwa Tarja Halonen aliyekuwa rais wa Finland. Aidha, kama ilivyoelezwa mapema hapa au tulivyomsikia Mheshimiwa Tony Blair, waziri mkuu wa zamani wa Uingereza, alikuwa mwenyekiti mwenza na Mzee Mkapa kwenye kamisheni kuhusu masuala ya Afrika. Zaidi ya hapo, Mzee Mkapa alikuwa mwenyekiti wa kamisheni ya kushughulikia Masuala ya nchi zinazoendelea, yani South Commission. Kupitia ushiriki wa Mzee Mkapa kwenye vyombo hivyo, sauti ya Afrika au sauti ya nchi za Afrika na nchi zinazoendelea iliweza kusikika kwa sababu sauti yake ilikuwa nzito. Niseme.